Ugonjwa wa selimundu ni ugonjwa wa kurithi ambapo mtoto anarithi kutoka vinasaba vya mzazi, miongoni mwa mzazi mmoja, ambao wazazi wanakuwa wamebeba vinasaba vya ugonjwa huo, ambapo mara nyingi dalili zinapatikana kwa watoto wadogo baada ya miezi 4, na wanakuwa na watu wengi mitaani tunasema kwamba selimundu ni ugonjwa unaweza kuambukiza. Hapana, huu ugonjwa hauambukizi mtu yoyote, bali ni mtu anakuwa anarithi kutoka kwenye vinasaba vya wazazi wake. Dalili ambazo anaonyesha ama anaweza kuzionyesha mgonjwa mwenye selimundu, ya kwanza, watoto hawa wanakuwa wana upungufu wa damu kutokana kwamba seli za selimundu zenyewe zinakuwa katika, kama jina linavyosema selimundu, kwa hiyo seli zake zinakuwa katika shape ya mundu, selimundu. Kwa hiyo zinakuwa zina uwezo mkubwa wa kuvunjika vunjika na siku zake za kuishi kupungua. Kwa hiyo zinakuwa zinaweza kujivunja vunja. Kwa hiyo mtoto huyo atakuwa na upungufu wa damu. Pia atakuwa anaonyesha macho yake yanakuwa katika rangi ya njano. Pia watoto hawa wanakuwa wanavimba mikono na vidole vya mikono na miguu ambavyo vinakuwa vina maumivu. Wanakuwa wanapata maumivu sana katika viungo vyao, wanakuwa yani mwili wote wanakuwa wanapata maumivu kutokana na shida ya huo ugonjwa. Pia watoto hawa wanakuwa hawakui vizuri kutokana na changamoto za ugonjwa huo wanaopitia, na pia wengine wanaenda mpaka kupata stroke. Nini matibabu ya huu ugonjwa? Matibabu ya huu ugonjwa utatibiwa na haya matibabu, ila ni kumkinga huyu mtoto wetu asipate maambukizi ya magonjwa yote, kwa sababu seli yake kama ilivyo iko siko inakuwa ina uwezekano mkubwa sana kupata magonjwa na kushambuliwa na vidudu mbalimbali. Kwa hiyo huyu mtoto tutampatia matibabu ya kumwepusha asipate maambukizi ya wadudu wowote kwa kutumia dawa ambazo anatakiwa anywe kila siku, na pia ili asipungukiwe na damu tutatakiwa tutampatia dawa ambazo ataendelea kutumia kila siku ili kumsaidia damu yake iwe katika uwiano ulio katika sawa. Na pia katika maumivu tutampatia dawa za maumivu ili aweze kuondokana na maumivu. Na matibabu mengine, mfano mtu akiwa na chini ya upungufu wa damu ambao atatakiwa pia kuongezewa damu. Na tumeshasema kwamba hakuna standard matibabu ambayo ni kusema kwamba ni maalum, lakini kwa hivi siku za hivi karibuni katika hospitali yetu ya Muhimbili tuliweza kupandikiza uroto kutoka kwa ni ndugu alikuwa ni mgonjwa sickle cell na akawa amepandikizwa uroto kwa ndugu yake. Hiyo ndio kwa sasa hivi ndio tunaendelea kufanyiwa utafiti, yaweza kuwa ndio itakuwa ni tiba madhubuti kwa ugonjwa huu wa sickle cell. Katika hospitali yetu hii wagonjwa wa sickle cell kwa mwezi tunaweza tukaona wagonjwa 5 mpaka 10. Kwa upande wetu wa kanda ya kati hapa Singida ni wagonjwa hatuwaoni sana ukilinganisha na sehemu zingine, mfano kanda ya Ziwa. Wito kwa wazazi kuhusiana na huu ugonjwa ni kwamba kitu cha kwanza, unapokuwa na mtoto ambaye ana ugonjwa selimundu, kwanza unatakiwa mzazi asiogope na afate kama vile wataalamu wa afya wanavyomwelekeza. Mtoto wake akimwona ana hali yoyote, viashiria vyovyote ambavyo ni vya hatari kama vile ambavyo tumevieleza dalili za ugonjwa, ama akiwa na dalili za kuonyesha na maumivu ama shida yoyote, ni vyema kumkimbiza mgonjwa huyo katika kituo cha afya kilicho karibu yake ili kupata matibabu ili aondokane na kile changamoto ambayo inamkabili mgonjwa. Jamii kwa ujumla, natumai watakuwa wamepata elimu kuhusiana na ugonjwa na itawasaidia kuwasaidia wagonjwa ambao wanawazunguka katika jamii zao.